Haya. Na familia kadhaa zimeachwa bila makao baada ya moto kuteketeza nyumba katika mtaa Gatworo, eneo la Ruai. Familia hizo sasa zinatoa wito kwa usaidizi wa wahisani na kuhimiza serikali ifadhili ujenzi wa barabara katika mitaa ya mabanda ili kurahisisha shughuli za kukabiliana na mikasa inapozuka.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa baada ya kisa cha moto katika mtaa wa Gatworo, wadi ya Ruai, eneo bunge la Kasarani. Wakazi hao wakiokota mabaki kutoka kwa vifusi vya nyumba zao.
Mi nilikuwa nimeenda sokoni, napiganga chipo pale kwa barabara Ruai, lakini nilikuja kwa ploti nikakuta vitu zangu zote zimechomeka. Nilikuwa na huzuni zaidi.
Kuna watu wenye waliokoa mtoto, mimi nilikuja mtoto ameshaokolewa. Mzima moto haikufika hata kidogo. Sisi wenyewe tuling'ang'ana, lakini ikakushinda.
Na amesema atatusimamia rent ya mwezi mmoja. Hiyo itatusaidia ku kickstart our life. Kwa hivyo tunashukuru sana.
Wakazi hao hata hivyo walipata afueni baada ya muhisani kutoa msaada wa bidhaa za kimsingi. Wahisani hao wakiongozwa na afisa mkuu mtendaji wa wakfu wa SportPesa Ronald Karauri walilipa kodi za nyumba zao za mwezi mmoja ili kuwezesha wakazi hao kuanza maisha yao upya.
Unajua hapa Nairobi County kuna shida mingi. Hapa Kasarani, hata Kasarani Ruai Ward ni kubwa sana, ni 98 square kilometers. Ukiangalia hata mabarabara, hata tukipata hizo mzima moto zikuja hapa, kufika hapa ndani itakuwa bado ni shida. Sasa unajua kuna miradi saa zingine lazima tufanye kwanza, hata kabla tufike kwa mzima moto, mabarabara lazima zifanywe, maji hata hakuna. Hizo ndio vitu lazima tuanzie nazo kwanza.
Kwingineko, Wakenya wamehimizwa kutoa chakula cha msaada kwa wale wasiojiweza katika jamii.
Wale wana benefit kutoka food banking out of the Children's Home and the Ruai Outreach Mission, na imekuwa msaada kwa familia mingi. Saa hizi watoto niko nao 34 wale wako in-house, na hizo familia ni 100, na mmekuwa msaada kwetu.
Say thank you most sincerely on behalf of the children. I know very well that if these children were here today, they will sing a song.
Wakiongea wakati wa kusherehekea miaka 5, shirika moja lisilo la serikali liliwahimiza wahisani kushirikiana kutoa lishe kwa wasiojiweza katika jamii.
Wakati tunapeleka hizo chakula shuleni, unaona kiwango cha watoto ambao wanakuja shuleni kinaongezeka. Kwa hivyo kunakuwa na ile retention ya watoto katika shule.
Ruth Wamboi, Kurunzi Mashinani.